Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Haleluya. Unajua silaha kubwa ambayo shetani anaitumia wakati wa siku za mwisho ni kuwaaminisha watu kwamba shetani hayupo.
Ndio.
Yaani silaha kubwa anayeitumia sasa hivi ni kuwaaminisha watu kwamba yeye hayupo. Ndio maana Wakristo wa kanisa la siku za mwisho, wachungaji, tuna kazi kubwa.
Kweli mama.
Shetani amewasahaulisha watu kwamba yupo.
Ndio.
Watu wanataka magari, wanataka majumba, wanataka kazi, wanataka pesa, hawamtaki Kristo.
Ndio.
Wameaminishwa kwamba yeye hayupo. Siku hizi akwambia yupo.
Yupo. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Yes, amina.
Kwa hiyo watu wamesahaulishwa kwamba Yesu yupo na kuna wanaoenda mbinguni na shetani yupo. Kwa hiyo makanisa yamegeuzwa celebration centers.
Ndio mama.
Watu wakifika wacheze, watu wakifika waruke, watu wakifika waimbe, halafu watoke wakiwa wamepokea magari, wamepokea nyumba, wamepokea na hivi na hivi, rohoni hamna kitu. Nataka nikwambie, sasa nimeamka.
Yes.
Lazima watu wajue shetani yupo.
Ndio. Yupo. Ndio.
Kama ana majumba, kama ana magari, na Yesu ana majumba, na Yesu ana magari, ukikaa kwake.
Yes. Ndio.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Amina mama.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Amina mama.
Uongo mwingine shetani ambao anautumia ni kuwaambia watu Biblia ni kitabu cha historia. Ni mambo ya wakati ule, sio ya sasa, na hayamhusu mtu sasa hivi. Huo ni uongo.
Ndio mama.
Yesu anasema ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Ndio mama.
Ina maana mambo aliyoyafanya Yesu sisi tunayaendeleza yale yale jana, leo na hata milele.
Ndio.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Unajua Sodoma na Gomora imerudi kwa kasi kubwa kuliko ilivyokuwa mwanzo.
Yes. Ndio mama.
Shetani akajipenyeza hapo, anaita mambo ya teknolojia, mambo ya kisasa, lakini ukiangalia kwa jicho lingine ni mambo ya Sodoma na Gomora yamerudi tena.
Ndio mama.